Hii hapa ni Toka Zamani TV Online, na leo tuko kwenye viwanja vya Matarawe inapofanyika Jikune Concert 2022. Burudani mbalimbali zitafanyika hapa na mapema kabisa tuko hapa kuonesha kile ambacho kinaendelea. Kumbuka wasanii mbalimbali wataperform kwenye stage ya Jikune Concert 2022, na hapa tumepata interview na baadhi ya watu ambao wamejitokeza kwenye viwanja hivi. Wao wanaeleza kitu gani kimewavuta hapa. Nikukumbushe, kama wewe ndio mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama kengele ili unapata notification. Tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Tufuate huko. Na Tom yuko mbele ya kamera akitupitisha huku tukipiga story na wadau mbalimbali ambao wamejitokeza hapa kwenye Jikune Concert 2022.
Jikune Concert, kama unasikiliza sauti sasa hivi nyuma yako, hii ndio Jikune Concert Matarawe Songea, au sio, Ruvuma Tanzania, na hapa niko na mdau, au sio bana? Bwana mambo vipi?
Bwana, fresh fresh.
Mambo yanaendaje lakini?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Bwana naona maeneo hayo umepiga tinted nini, umetulia, alafu inakuwa poa sana. Hebu niambie bwana, umefuata nini maeneo haya tujue?
Bwana, hapa mimi kilichonileta ni Jikune Concert. Nimekuja kuangalia Jikune Concert jinsi lilivyofana na linavyoendelea.
Wasanii wako ambao wewe yani lazima ukifika bwana, mimi nataka msanii fulani apande kinyumbani zaidi.
Hapa nimekuja kwa hamu kubwa kubwa sana ya kumtazama Gazelle.
Bwana Gaze, bwana safi sana bwana Gaze. Jamaa sema jamaa anaimba nyimbo za aina gani kwanza?
Huyu ni muziki wa Bongo Flava na hip hop yani.
Anapiga Bongo Flava. Anapiga na hip hop vitu vigumu au sio bana? Hebu tuambie kuhusiana na msimu wa Jikune Mapesa ambao umeanza hivi juzi tarehe 1 tu mpaka leo tena watu wanaendelea kushinda mapesa. Wewe kama wewe unazungumziaje kuhusiana na hii kitu?
Kusema ukweli mimi nasema niwatoe hofu. Mchezo ni mzuri na mimi mwenyewe nacheza, naamini siku moja na mimi nitakuja kubahatika na mimi kuzivuna hivyo 50,000 na mimi zitanifanikishia malengo yangu. Kwa hiyo tujitahidi sana.
Bwana Bwana jamaa anakuambia kwamba mchezo ni mzuri na yeye siku moja anatamani aje ashinde iwapo kitita kutoka Jikune Mapesa, au sio bana? Kama unavyoona hivi hapa tuko Matarawe. Njoo tena wanangu shiani uko hapa nakutana wanangu hapa, au sio bwana? Mambo vipi?
Shwari shwari.
Bwana poa kabisa. Hebu niambie mwanangu, unazungumziaje kuhusiana na tamasha ile hapo la Jikune?
Hili tamasha bana nimeliona zuri na nimeona watu wameitika, watu wamekuja kuangalia, watu wamekuja kusupport Seruzi FM, wamekuja kusupport cha nyumbani. Unajua ni kitu kimoja kizuri sana.
Vipi kuhusiana na muda? Unajua wameongeza muda mpaka mida fulani ya mbele sana, na watu wa vitu hivi hapo wanapenda sana vitu muda, unajua.
Kwa upande wangu mimi kwanza nimeshukuru sana Seruzi FM. Alafu pia nimeshukuru sana kwa kuongeza na muda na mimi nifanye biashara nipate kuuza.
Au sio bwana? Anakuambia hivi, anashukuru sana kwa kuongeza muda ili na yeye apate muda wa kufanya biashara ili auze bidhaa hapa ya Bongo Don, au sio? Moja ya kinywaji ambacho kinapatikana hapa hapa maeneo ya Matarawe, au sio bwana? Na meza yetu hii hapa. Lakini sio huyu tu mwanetu, wako wanangu wamepiga red red, nyekundu mahaba, hayo ni mahaba mazito sana. Bwana, mambo vipi?
Poa fresh.
Niambie mwanangu, umejipangaje kuhusiana na tamasha ile hapa la Jikune?
Sisi tumejipanga kama unavyoona mwitikio mkubwa na tumejipanga kama unavyoona. Kwanza kujipanga kwetu ni moja kati kujitokeza hapa.
Jamaa amepiga red red. Hebu niambie mwanangu, hii hapa red red inamaanisha nini? Au una chocho nini maeneo haya?
Amna, yani sisi tulikuwa tumekuja tu hapa mara moja, ila kuna kipolo tunakipiga huko, kuna shughuli tupo huko.
Kwa hiyo umekuja kuchungulia.
Kuja kuangalia unaendaje endaje, mwitikio wake ukoje.
Huyu mwana uko naye huyu?
Kama unavyoona.
Bwana mambo vipi?
Unyama sana.
Au sio bwana?
Yes.
Naona mwanangu red nini umepiga nani fulani hivi.
Unyama kodi kodi.
Au sio bwana? Kodi imeitika afu na mwili wenyewe una support. Hebu tuambie kuhusiana na tamasha hili hapa la Jikune Concert ambalo limeweza kukusanyisha watu maeneo haya hapa.
Kodi. Yes, Jikune Mapesa, si ndio?
Yeah.
Mwanetu wanafanya kitu kizuri afu si pia tunakubali kwa sababu sisi wenyewe tunafanya sanaa, tunafanya muziki, si ndio?
Yeah.
Tunafanya dance, so wanapofanya vitu kama hivyo sio wanatupa fursa nyingi sana. Tuna dance part, wanatuona, tunazidi kupata kazi na tanua wigo nini kama hivi, umeona, na mambo mengine.
Tunakuza sanaa. Nataka tuongee na wadau pia tuweze kujua na wao wamejipanga vipi kuhusiana na hii hapa msimu mpya kabisa wa Jikune Concert, burudani kama hivyo. Bwana safi. Bwana mambo vipi?
Bwana poa.
Niambie ndugu yangu, unaitwa nani wewe?
Steven.
Bwana Steve, unaona uko na gari kubwa hapa la someka Azam Ice Cream, inakuwa poa sana, niambie.
Yeah, ndo hivyo.
Niambie bwana, kwa namna ulivyojipanga pia kuhusiana na huu msimu wa Jikune Concert. Naona unauza ice cream. Wewe kwako tamasha kama hili, najua sio mara ya kwanza.
Yeah.
Faida ambayo unaipata kutokana na hii hapa ni vipi? Yani nakuza biashara yako au unaona miisho fulani?
Kikubwa matamasha kama haya sasa Jikune huwa yanatusaidia sana. Kama hivyo watu wengi wanajaa, wanaitika. Na kikubwa tuwashukuru sana Selous FM kwa kuweka tamasha hili, ndio maana unaona tuko na baiskeli kubwa hapa nini, tunaona Ya, lazima iishe, si unajua tena.
Inaisha. Nyomi kama lote, au sio bana?
Unyama mwingi, unyama mwingi.
Sasa mwanangu, vipi kwanza kuhusiana na mchezo mpya ambao tunao pia kuanzia tarehe 1 ile pale, Jikune Mapesa?
Ya.
Ya, wewe umesikia kuhusiana na hii kitu?
Naona matangazo hivyo mengi nini, naona na watu wanajadili sana kuhusu swala hili. Na kingine unaweza kusema labda itatufaidisha pia. Itatufaidisha pia sisi wananchi, yaani na jamii kiujumla. Kiukweli tunashukuru kwa jambo hili.
Niwaambie pia wale ambao wanakutazama kupitia Selous TV muda huu hapa. Wewe kama wewe unawashauri nini wale wafanyabiashara ambao wanakuwa wanakaa nyumbani wanashindwa kuja kuleta biashara zao hapa? Sasa niko na mdau na yeye nataka awaambie yeye anashauri nini kuhusiana na watu ambao wanakaa nyumbani wanatembeza pia vitu kama hivi lakini hawataki kuleta kwenye matamasha kama haya hususan Jikune. Wewe unawaambia kitu gani?
Mimi nawaambia tu kwenye matamasha kama haya kuna faida, tena kuna faida kubwa sana kwa sababu tofauti na kwenda mtaani nini kunakuwa unatembea umbali mrefu, ila kama ni hivyo kwenye matamasha kama haya kusema kweli yanasaidia sana. Kwa hiyo ninavyowaomba tu wao wanajitokeza kwa wingi na tuwashukuru sana Selous FM.
Hivi ndivyo ambavyo tumepiga story na baadhi ya watu ambao wamejitokeza hapa, na baadaye takuletea full package ya wasanii mbalimbali ambao watapanda kwenye stage ya Jikune Concert inayoandaliwa na Selous FM.